Na Simba nao sasa ndio wanaingia wakiwa wanajua tunataka kukata kilimilimi cha Yanga safari hii. Kwa hiyo ndio maana nakwambia asilimia nyingi hii mechi tunashinda.
Mna asilimia ngapi?
Tuna asilimia 60 kushinda mechi.
40 mmemwachia Young Africans.
40 wachia Yanga.
Mpira una maajabu yake.
Na maajabu sasa ndio yanatokea kwa Simba kushinda, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa anachambua anaamini kwamba Simba atamfunga Yanga.
Anaamini.
Kwa jinsi ya muonekano wa kikosi cha Yanga.
Wewe unaamini hilo likienda kutokea?
Na inatokea kufungwa, kutokea kunifunga Yanga. Labda amenifunga Yanga ni sare. Lakini sio achukue pointi tatu tena moja kwa moja kwangu mimi.
Ikitokea sasa Yanga anachukua pointi tatu zote kutoka kwa Simba kwa mara nne mfululizo, utafanya nini?
Nitakuwa tumeonyesha udhaifu wana Simba wote wa Yanga Afrika. Itabidi tumuheshimu Yanga.
Kwani sasa hivi hamuheshimu?
Sasa hivi simuheshimu.
Kwa nini huna heshima hiyo na wananchi?
Sababu hajavunja rekodi yangu. Hajavunja rekodi yangu ile ya kuchukua ubingwa mara 4. Maneno ya kufunga goli nyingi. Bado hajavunja, hata atamheshimu vipi?
Kwa huna heshima hiyo.
Ya mpaka pale atakapotimiza ile rekodi yangu ndio atapata heshima hiyo. Lakini kwa sasa hivi ubaya ubwela tu.
Baya ubwela.
Ya.
Baya ubwela unafanya kazi?
Vibaya mno, na kesho kutwa tutaona Jumamosi.
Wanasema eti Fadlu Davids ataenda na mabegi yake pale.
Hiyo biashara kwanza atoe. Katika kocha ambaye amepewa mechi mkataba muda mrefu ni yeye. Kocha wa Simba. Sasa anaondokaje hata afungwe na Yanga? Hawezi kuondoka kocha huyo. Sababu sisi wenyewe tunajua. Tunajua timu yetu, tunajuana wenyewe wana Simba. Lakini tufikie huko, tukifungwa ni moja ya mechi.
Tunasikia Jabili umekabidhiwa mikoba bwana.
Na kesho kutwa hapa Jumatano naondoka, naenda Morogoro. Naenda kufanya kazi, waambie wajue. Njoo Jumatano hapa kama utaniona.
Haupo.
Naenda kufanya kazi Jumaa ndio narudi.
Una kazi ya kuulinda uwanja.
Naenda kufanya kazi. Ya.
Itasaidia?
Inaweza ikasaidia kwa asilimia, kwa sababu imani inatengeneza jambo kuwa kamilifu. Kama una imani basi jambo hilo haliwezi kukamilika. Cha kwanza ni imani, ninakoenda najua itasaidia.
Kwa hiyo kufanya na imani nacho.
Imani inaponya.
Imani inaponya.
Yanga imani yao ni kuwabandikia mabango tena. Unaiona imani yao kienda kufanya kazi?
Na inawezekana wakajibandikia wao wenyewe mabango sasa, kwa sababu watachukua jaziba. Na watakapokuwa na hasira basi ndio pale pale mpira unawashinda. Lakini mimi nina imani kabisa kwamba Yanga safari hii basi kitakachowakuta watahadisiana, kwa sababu kipindi ambacho Yanga mimi ananifunga goli moja nilikuwa sina wachezaji karibuni watatu. Mara sina Ateba Messi, sina nani, sina Hamza. Umeona? Sina Kagoma. Sasa hivi wachezaji wote wapo. Kwa hiyo tunaenda kuacha vyuma viumane, bali tu na washauri viongozi wa Simba. Yanga akiruka ukuta na sisi tunaruka ukuta. Yanga akiingia kinyume nyume na sisi tuingie kinyume nyume, ili tujue kabisa tunaenda kukutana na vitu vya kishetani, kwa sababu hakuna mechi ambayo itachambuliwa kama hii, kama endapo kila mtu ataingiza maneno yale ya ushirikina. Wewe ujiulize, Yanga anatufunga, si mzuri, kwa nini anaruka ukuta? Na TFF anapiga faini.
Hawaamini nyinyi hapo.
Ndio maana yake sasa hiyo. Kwa hiyo na sisi hatuwaamini safari tunawafuata huko huko ili vyuma viumane vizuri.
Kwa hiyo unaona vyuma vikienda kuumana.
Tunajua huko huko. Na mimi naomba tu wasimtangaze refarii mpaka kabla ya siku moja ya juu yake ndio wamtangaze.
Kati ya Kayoko na Arajiga, unatamani nani awe mwamuzi wa kati?
Lexus.
Elisasi.
Yeah.
Upande wenu.
Kwa nini Elisasi?
Kwa sababu ndio pekee ana beji ya FIFA. Wale hapo ndio pekee refari ambaye hanaga zile kazi za jumuiya nyingine.
Ndio ambaye
Anategemea kazi ya mpira pekee. Lakini wao kina Kayoko wengine wanakuta ni askari, wengine ni walimu. Kwa hiyo mpira ni ziada, lakini Lexus ameusomea urefari na anatimiza majukumu yake kwa usahihi. Yeah.
Wengine wote
Wana kazi mbili mbili wale, kwa hiyo wanakuwa na mawazo yao wenyewe ambao hayapo. Siwaamini kwa mimi binafsi.
Aish Manula na Kamara, nani akae langoni?
Yeyote atakayokaa sahihi kwa mimi. Mwalimu ataangalia chaguo, lakini kwa mimi hapa naweza nikaenda na Spider kama.
Kwa nini so Air Manula?
Ya, kwa sababu Manula ana heshima kubwa sana.
Kwa nini msimpumzishe Kamara ambaye amecheza mechi 4 hivi sasa?
Na ndio maana tunaangalia mpira, unajua ni mwendelezo. Kamara kacheza mechi nyingi mfululizo, kwa hiyo anastahili kuwepo. Ya.
Haumuoni atakuwa na fatiki?
Aitoe wapi? Hata fatiki anaitoa kwa nani? Sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga wote ni watu wazima pale. Nani atamletea fatiki? Mchezaji wa Simba. Nani kama nimetumzia ni wewe, yeye mtu mpaka asubiri mgonge ndio.
Dube.
Yaani wote usiwataji hao.
Mzize tayari kashaanza kumfunga Lisalim.
Hawana jipya Yanga.
Yaani vyuma vimeanza kuumana tangu katika timu ya taifa.
Mimi nakwambiaje?
Yale maneno ya kuahidiana, waambie watoe ahadi ya watu wa Yanga kwa kikosi chao, watapotea kwa sababu Simba tumeamua kusimama imara na kuwa pamoja. Unajua ile Simba nguvu moja. Au juzi tumechagizwa na tajiri alikuwepo katika mkutano wa upande wa mkutano wa wanachama.
Basi mimi Nikushukuru sana Jabili.
na wasiwasi na hilo. Asante na wewe, pole sana kwa kufungwa.
Asante. Vipi Jangwani, supu tutaenda?